Refresh.
Bana, hii taarifa kwa mara ya kwanza nimepata tukiwa studio. Actually nilikuwa na session ambayo tulikuwa nafanya mimi, Aba pamoja na Juma, I mean Jux. So kwa kuna ngoma ambayo tulikuwa tunaiweka sawa. Katikati tunaambiwa bwana Mheshimiwa Rais amefariki. Kwa kiukweli hata ile session yenyewe ikafa pale pale. Unajua kupokea taarifa ya msiba na kuwa kwenye mshtuko na hali fulani ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo basi ndio hivyo, tukatulia pale kwa muda. Sasa unajua kwa sababu tulikuwa tayari kwenye mazingira ya studio, basi pale pale wazo likawa limetujia kwamba tutengeneze kitu fulani na ni ngoma ya kumwenzi Mheshimiwa Rais. Sasa wakati tuna kwenye process ya kuanza kutengeneza, Diamond akawa amempigia Jux, bana, I think kuna hii 1 2 3, kwa nini tusitengeneze ngoma? I think kama tukijoin forces tukatengeneza ngoma moja itakuwa kitu kikubwa. Basi ndio tumeweza kufika hapa Wanene kufanya hii ngoma. Kiukweli marais wengi wamepita na wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye hii tasnia yetu. Hatuwezi kulipinga hilo, lakini Mheshimiwa Rais ameweza kuweka misingi bora. Unajua unapoweka misingi bora sehemu nyingine, hata huku kwetu pia inatufikia. Sasa unajua kulikuwa tunaenda sasa kwenye mstari. Juzi tu ametangaza kwamba na is it COSOTA imehamia, unajua zimejoin forces. Sasa ile ni stage moja nzuri ambayo pia nadhani tulikuwa tunahitaji, na mengi ambayo yapo kwenye pipeline ambayo yamekuja. Kwa hiyo naweza nikasema na mchango mzuri na mkubwa, na tayari tulikuwa tunaenda sehemu nzuri. I hope tutaendelea kutoka hapa kwenda zaidi ya Watanzania wenzetu. Tuko pamoja, najua tumempoteza kiongozi shujaa jasiri, rais wetu Magufuli, lakini tushikamane, au sio? Tuenzi kila kitu ambacho alichokuwa anakifanya, mema yote ambayo alikuwa anayafanya.
Amina, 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 Amina.
Refresh.